Ili tuanze siku na Bwana. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Talisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 128. Zaburi ile ya 128. Neno la Mungu linasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo kama atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na ukawaone wana wa wanao. Nasema kichwa kinachotuongoza kinasema mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Neno la Mungu linasema heri mtu yule amchaye Bwana. Heri ni baraka. Amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana, amebarikiwa. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kumcha Mungu, unakutana na baraka za Mungu. Kwa hiyo amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana. Kwa maneno mengine, asiyemcha Bwana baraka zake hazipo, zinazuiliwa. Ndio maana nakwambia mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Unapochukua hatua ya kuamua kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kufanya mambo yote yanayompendeza Mungu, mambo yote yanayopendeza jamii na mambo yote ambayo ni mapenzi ya Mungu kuyatenda. Haleluya. Taabu ya mikono yako utaila. Kwa maneno mengine, utafanya kazi, utapata kipato. Utafanya kazi, utapokea baraka. Utafanya kazi, utaona manufaa ya ile kazi. Ukijenga nyumba, utaishi ndani yake. Umesema mkeo atakuwa kama miche ya mizabibu akizunguka nyumba yako. Kwa maneno mengine, utakuwepo na furaha na amani ndani ya nyumba yako. Kwa nini? Kwa kuwa umeamua kumcha Bwana. Na anasema heri huyo mtu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Ni lazima uchukue hatua ya kuiendea mafanikio. Usipochukua hatua ya kuiendea mafanikio, hayawezi yakaja tu kukutafuta. No, wewe ndio unachukua hatua ya kuiendea mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka nyumba yako. Mara nyingi tunatamani watoto wetu wawe baraka kwetu, tuwafurahie, tufurahi kukaa nao, watusikilize, tuone kwamba wanatutii na kutuheshimu. Na Mungu anasema wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka nyumba yako. Watoto wa nani? Wa yule anayemcha Mungu. Kwa hizi baraka zote zinakufuata. Kwa nini? Kuna hatua umechukua ya kuiendea baraka. Lakini ukikaa ukafanya yaliyo makusudi yako, yaliyo mapenzi yako, hakuna hatua uliochukua kuiendea baraka, inakuwa ni ngumu kuweza kupokea zile baraka ambazo Mungu ametuahidia. Hayo maana nakwambia mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe, na mafanikio yako yanaanza rohoni, yanajidhihirisha mwilini. Maana unapomcha Mungu katika ulimwengu wa roho, kuna kitu umekifanya kwenye ulimwengu wa roho na ni lazima kijidhihirishe kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa ukiweza kufanya hivyo, utamuona Mungu katika tena. Anamalizia kwa kusema, naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli, ukawaone wana wa wanao. Kuna baraka iliyoongezwa hapo. Kwa hiyo mtu aliyechukua hatua ya kuiendea baraka, kwa maneno mengine ataishi maisha marefu, akawaone wana wa wanawe, anaongezewa umri wa kuishi, atafikia miaka ya ahadi. Siku hizi imekuwa ni kawaida kabisa kuona kijana anakufa, mtoto anakufa. Huko mimi wakati nakuwa nikiwa mdogo hivi sikuwahi kushuhudia, nilikuwa tunazika nyanya, yani bibi mzee. Lakini siku hizi ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi wa Mungu unakosekana. Halo. Pata na amani katika nyumba yake. Hauwezi ukasema mimi ninataka baraka, lakini umelala tu kwenye nyumba yako. No, mafanikio yako yanakutegemea.
Tegemea wewe mwenyewe. Haleluya. Usitegemee kuletewa mafanikio na mtu, no. Ni lazima uchukue hatua ya kuiendea mafanikio. Kitabu kile cha Mithali mstari wa 24. Mithali 12:24. Neno la Mungu linasema hivi. Mithali 12:24. Anasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali uvivu utalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Ili kuyaendea mafanikio ni lazima uwe na bidii katika kuyatafuta hayo mafanikio. Ni lazima uwe na bidii katika kukutana na baraka za Mungu. Ni lazima uwe na bidii katika kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatamani kuona baraka, mafanikio yako nilikwambia na kutegemea wewe mwenyewe, ni lazima ufanye kazi. Hakuna mtu anayebarikiwa kwa kulala tu. Hakuna mtu anayebarikiwa bila kufanya kazi. Na baraka zako nishakwambia zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, zinajidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapofanya bidii, unatakiwa ufanye bidii katika ulimwengu wa roho, then ufanye bidii katika ulimwengu wa mwili, ili kuunganisha baraka uzione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Usitegemee kwamba mafanikio yanaletwa na mtu mwingine. Usitegemee kwamba mafanikio yako yanamtegemea fulani. No, yanakutegemea we mwenyewe. Hata wale waliozoea kutegemea wazazi, wakati mwingine hawapigi hatua, wanabaki pale pale kwa kuwa wanategemea mwanadamu. Lakini wakiamua kuchukua hatua, wakiunganisha roho zao na nafsi zao kwa Mungu, lakini wakawa na bidii katika kufanya kazi, watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni lazima pia ufanye kazi. Biblia inaweka wazi kabisa, anasema mtu mvivu, maana yake unatakiwa ufanye kazi. Kitabu cha Mithali 12:27. Mithali 12:27 anasema hivi: mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Mwenye bidii anazo mali za thamani. Ili upate hizo baraka unazozitaka ni lazima uwe na bidii. Anasema mtu mvivu hapiki chakula cha mawindo yake, lakini mwenye bidii anazo mali za thamani. Kwa hiyo ni namna gani hata Biblia inatuonyesha ni lazima tuwe na bidii katika kuipata baraka, katika kuifikia baraka, katika kufikia mafanikio. Ni lazima uchukue hatua. Mafanikio ya mtu yanamtegemea mtu mwenyewe na hawezi kumtegemea mtu mwingine. Iko vitu ambavyo vinazuia mafanikio yako, na hivyo vitu vinavyozuia mafanikio yako yamkini unavifanya we mwenyewe. Kitabu cha Wagalatia, neno la Mungu linaniambia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga kama sio midomo yenu wenyewe? Kuna watu wanakata tamaa kwa kujitamkia hatuwezi. Kuna watu wanasema mimi siwezi, mimi wa saa ngapi nitaenda kufanya biashara kubwa namna hiyo? Mimi ni saa ngapi nitaenda kuwa hivi na hivi? Kwa hiyo mwenyewe anajishusha kiwango. Unapofikia mahali pa kujishusha kiwango, Biblia inasema unajiloga mwenyewe, halafu unatafuta mchawi, wakati wewe mwenyewe umejiondolea baraka kwa kujitamkia mabaya, kwa kunena mabaya, kwa kutokuona kwamba Mungu anaweza na kuitafuta ile baraka kwa bidii na kwa juhudi ili uweze kukutana nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuchukue hatua ya kuendea mafanikio yetu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Na Mungu yuko tayari kutufikisha pale ambapo anatamani tufike. Mungu siku zote anatufundisha ili nini? Ili tupate faida. Mungu hajawahi kutufundisha ili tukose faida. Anasema mimi ni Mungu, ni Bwana wenu ninayewafundisha ili mpate faida. Na kama Mungu anatufundisha ili tupate faida, ni sisi kuchukua hatua ya kuweza kuipokea ile faida ambayo Mungu anatamani tuwe nayo. Haleluya. Mungu atusaidie.
Ili tuweze kuishi maisha yatakayotufikisha katika kusudi la Mungu. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza.